Mambo vipi?
Poa poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante, asante.
Kapteni, mchezo ulikuwaje siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu. Timu zote hizi zinajuana, timu zote ni timu strong. Tuweza Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3.
Kipindi cha kwanza bila magoli. Kwa experience yako kwako wewe, mchezo wa leo unaweza ukauelezeaje? Kipindi cha kwanza bila magoli, kipindi cha pili magoli matatu.
Ndio mpira ulivyo. Kwa kipindi cha kwanza walikuja hata wao walikuwa na energy na sisi tulikuwa na energy. Kwa hiyo kwamba hawajafungana, sio basi tumekata nguvu, hapana. Tumeingia kipindi cha pili tuweza mwalimu aweza kutuelekeza mapungufu yao na tuweza kuwafanyia kazi dakika za 20 za kwanza.
Alama tatu za leo zina umuhimu kiasi gani ukiangalia msimamo wa ligi?
Zina umuhimu yani 100%. Kwa sasa hivi tunaweza kuongoza ligi kwa mpinzani wetu pointi 10 na anafuatia ni pointi 5 sikosei. Kwa hiyo si kila mechi ni finali, tunaweza kupata kusonga mbele.
Msimu huu tunatarajia kunyanyua tena makwapa, kapteni, unatuambiaje?
Tunaambia kwa mashabiki wataweza kutusupport kwa hali na mali, sisi hapa tuchoki. Yaani hayo mwisho mpaka iwe mwisho. Tunaambia kwamba msimu huu Fayuchi tutatoa kombe letu na tuweze kufanikiwa mafanikio kwa watu wote.
Mashabiki wa Ruangwa tuliwaita wamekuja leo, pengine wakisikia neno kutoka kwa nahodha wakapata ahueni na wakaja kwenye mechi nyingine.
Sisi tunaambia kwamba tunawapenda na tunawathamini mchango wao kuja uwanjani. Sio kidogo, ni kikubwa sana kuja uwanjani. Mtu anaongeza kwa kulala kwenye TV, lakini anatoka nyumbani kwake, anaacha familia yake, anakuja uwanjani kutusupport sisi hapa. Sasa zaidi ya kumpa ushindi naweza kumpa furaha basi.
Tunarejea nyumbani kucheza na Ihefu. Bila shaka unawafahamu Ihefu sasa hivi. Pia unawaambia nini wananchi?
Tunaambia kwamba mechi tarehe 11 wajitokeze kwa wingi kama ilivyotokeza huku Ruangwa. Hao mechi Dar es Salaam ipo nyumbani, wajitokeze kwa wingi tuweze kupata kuwapa furaha na wao.
Nikutakie kila la heri.
Asante, asante.
Shukran. El Capitano nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akimaliza kwa kusema wananchi anawahitaji katika siku ya tarehe 11 kwenye mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Yanga TV. Kwa heri.